Okay, naomba nikukaribishe katika ufunguo wa D. Nikuelekeze namna ya kupiga namba 1 mpaka namba 8 katika ufunguo wa D. Kumbuka kwamba huu hapa ndio ufunguo wa D ambapo naanza kupiga kwenye inversion hii sasa. Hii itakuwa namba 1, namba 2 itakuwa hii, namba 3 itakuwa hii, namba 4, namba 5 hii hapa, namba 6 hii hapa, namba 7 hii hapa, alafu namba 8 ni hii hapa. Sasa ukianza na namba 1, hii namba 1 ni major chord. Hii inaitwa D major chord hii hapa. This is the D major chord. Namba 2 ni hii hapa. Hii namba 2 inaitwa E minor chord. Hii hapa namba 2 katika ufunguo wa D inaitwa E minor. Namba 3 ni hii hapa. Hii inaitwa F sharp minor, namba 3 hii katika ufunguo wa D. Kutoka hapo unakuja namba 4 ambayo ni hii. Hii hapa inaitwa G major chord, G. Hii namba 4. Ukitoka hapo unakuja namba 5 hii hapa. Hii namba 5 huwaga inaitwa A major chord. Namba 6 hii ni B minor. Namba 7 hii hapa inaitwa C sharp diminished, hii hapa C sharp diminished. Alafu namba 8 unarudi tena kwenye D major. Kwa hiyo do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Okay, kwa wale wanafunzi wangu wa kinanda wanaendelea kunifuatilia, unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0621029725. Mungu akubariki sana, karibu sana.